Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitika kwa jina la Grace Bizibo. Mimi ni Mkristo wa kanisa letu la 8ème CEPAC Kibuye. Mimi ni mmoja kwa watoto wa Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitika kwa jina la Grace Bizibo. Nashukuru mchungaji na baraza lote kwa kupatia sisi watoto nafasi ya leo. Nashukuru wazazi wangu kwa kunikomalisha katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru walimu wetu wa Sunday School kwa kutufundisha neno la Mungu na kutulea. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kitabu cha Luka 2:8 mpaka 11. Theme yetu ya leo ni Yesu faida kwa mataifa. Somaji atusomee.
Tusome Luka sura 2 mstari wa 8 hadi 11. Nasema hivi: akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Amen.
Biblia inasema palikuwa na kundi la wachungaji ambao walikuwa wakilinda kondoo zao. Ghafla malaika wa Bwana akawatokea wachungaji. Wachungaji ni watu ambao kazi yao ni kulinda kondoo nje ya mji. Wachungaji ni watu ambao wametengwa na watu wengine. Wachungaji ni watu ambao wanaonekana kama hawana kitu. Wachungaji ni watu ambao wanaonekana kama wajinga. Wachungaji ni watu ambao wanahesabiliwa kama wachafu. Wachungaji ni watu ambao shuhuda yao inaonekana kama uongo. Malaika akawatokea akawaambia, siogope, kwa sababu nawaletea habari njema ya kuzaliwa kwa Mwokozi ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana amenituma kama malaika wake kwambia wewe uliyekataliwa, wewe uliyetengwa na watu, wewe uliyezani una, wewe uliyeitwa mwongo, wewe ulionekana mchafu, ya kuwa Mwokozi amezaliwa. Ukimkubali atakupatanisha na Mungu na watu, atakupatia akili, atakufanya uwe safi, atakufanya uwe msema kweli, na utaishi milele. Amen. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.
Haleluya. Tuchape makofi kwa ajili ya neno zuri kama Yesu alizaliwa kwa ajili yako siku ya leo.